Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba video ya ngoma ya Single Again ya Harmonize imeweza kutoka na ni ngoma ambayo imeweza kuelezea story ya maisha ya Harmonize, ya mahusiano ya kimapenzi kipindi alichokuwa na Kajala, ambapo katika ngoma hii tunaona ameweza kumtafuta mwanadada mwenye ambaye amevaa uhusika ambao unafanana kabisa na Kajala. Kama unavyojua kwamba Kajala tunaona aliwahi kutoka kimahusiano na Harmonize na tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri sana ndani ya masaa 12 na viewers 300,000 wameweza kuitoa jana usiku, na tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameweza kuvunja rekodi nyingi sana kupitia ngoma hii, na pia tunaona the way ambavyo Harmonize ameweza kuvaa uhusika humu ndani. Kiufupi tu ni kwamba Harmonize amehakikisha kabisa kwamba anafanya kile kitu watu wanapenda, lakini pia tunaona ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kaandika live on YouTube. Sasa tunaona maoni ilikuwa ni mengi sana. Mmoja akaandika video mbaya, audio kaki, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba ni kweli unajua kutazama video na ina story gani, ina story tofauti. Mwingine anasema kwamba hawa watu wafupi mbona kama nimemwona Kibwana Shomari au sio? Kwamba amemwona Kibwana Shomari. Mwingine akasema kwamba Skills, huyu ni msanii kutoka pale Nigeria, akaandika haha you crazy Harmonize, so what you did there, kwamba nimeona ulichokifanya pale. Amesema Konde Boy ni mmoja tu, tuelewane, vita bado mbichi sana, au sio? Kwa hiyo amesema comedian ni wengi sasa wako na biashara. Haya, mwingine anasema kwamba sio vita mbichi, usiingie kupigana vita ambayo hukuifanya maandalizi wala hukuifanya bajeti na matumizi ya vita hiyo, maana hujui unaipigana naye kajipangaje, utapigwa na kitakachofuata ni kushindwa. Mwingine sema kwamba gone fire, da Konde video umefeli ndugu yangu, ni ya ovyo kweli. Wengi wamekuja kusema kwamba video ni mbaya. Of course, kila unachokifanya wengine huwa hawakipendi kwa 100%. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba wengine wameonekana kuiponda. Mwingine mashabiki wa Harmonize njooni huku tujuane. Haya, mwingine anasema kwamba yani kweli umeamua kuunda movie kimpango, noma sana. Mwingine anasema waiting for the remix Tembo and Skills. Yeah, mwingine anasema kwamba hamna kitu hapa, video haina uhalisia. Yani wewe una maisha mazuri mjini afu huko kijijini kwa mama yako kuna nyumba ya udongo, si ungeweka hata nyumba ya kawaida tu, hasa mama kachakaa vile. Haya. Mwingine akasema nasemaje Konde ni mmoja tu Tanzania. Mwingine anasema kwamba do you think Harmonize will love again? Mwingine anasema hamna kitu, utopolo tu, na niliwaambia tu Chibu Dangote ndo hanaga jambo dogo. Video Vixen ni kama Kajala, au sio? Ya, inaonekana kabisa kwamba kamtafuta mwanamke ambaye anafanana na Kajala. Mwingine akaja hapa akasema video mbovu sijapata kuona. Huyu ni Mr. Pimbi. Mwingine sema inanibidi niende YouTube maana hii video imevunja rekodi, kaimba msanii mkubwa Harmonize, pili director mkubwa nje na ndani ya Tanzania, director Ken. Of course. Mwingine anasema kwamba akaandika Konde kawatumia watu fupi kama yeye, mashallah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutokea na pia Harmonize ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Kuweza kutoa ngoma video kali, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na video hii? Kwamba je, wanachokizungumza baadhi ya mashabiki. Of course kuna mashabiki ambao ni wa Diamond wanaenda kwa comment, lakini pia mi kwa upande wangu naona ni video kali sana ambayo kiufupi ameitendea haki na ameweza kuweka story ambayo iliweza kutokea kwamba alikuwa anaangalia, alikuwa anacheza game pamoja na Kajala for the way. Mwisho wa siku Kajala akamwacha Harmonize pale, then akafuma message na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana Kajala hakupendezwa na ile message ya mwanamke ambaye alimfuma nayo Harmonize. Kwa hiyo ni true story ambayo kiufupi iliweza kumkuta Harmonize, lakini pia alisema kwamba ni ngumu sana ku fall in love tena kwa sababu ya maumivu ambayo alikutana nayo kwa Kajala. Kwa hiyo mimi sina mengi, nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kuweza kuchagua Mkubwa Media kuweza kutazama update hii. Karibu sana, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.